Mtazamaji, karibu katika jukwaa hili la Njooni Tusemezane, sehemu pekee ambayo huwakusanya vijana kwa lengo la kusifu na kuabudu, kujifunza neno la Mungu katika nyakati hizi za mwisho, lakini pia jamii na maendeleo, bila kusahau uzalendo na taifa. Mimi ni Evodia Laurent, karibu. Kumbuka, katika jukwaa hili la Njooni Tusemezane tunasemezana kweli. Hujambo mtazamaji wa jukwaa la Njooni Tusemezane, karibu katika jukwaa hili, na kwa siku ya leo utakuwa na mimi Evodia Laurent, na kwa siku hii ya leo tuna mgeni wetu hapa, na mgeni wetu ni Adolf Milunga. Mgeni wetu kwa siku ya leo huyu ni mwandishi wa vitabu, lakini pia ni mwalimu wa neno la Mungu. Kilichotuleta hapa ni nini? Kilichotuleta hapa, tunataka kupata maarifa, na maarifa tunayapata katika kitabu alichokiandika mwandishi huyu, na kitabu kinaitwa Shangwe Bethlehem ya Uyahudi. Kitabu hiki tutapata mengi sana ya kujifunza. Karibu Bwana Adolf, karibu sana katika jukwaa hili la Njooni Tusemezane.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Tukianzia hapo Bwana Adolf, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu na si mchungaji. Hivi kuna tofauti gani kwanza?
Okay. Wafilipi 4 mstari wa 11.
Ndio.
Biblia inasema hivi, naye aliwatoa wengine kuwa moja, mitume, na wengine kuwa manabii, mbili, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Paulo anachambua huduma tano ambazo zinaukamilisha mwili wa Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja kulingana na talent ambayo Mungu amempatia, anaweza kuwa katika mojawapo ya hizo huduma tano. Na kila huduma ina kazi yake. Kwa hiyo mimi Mungu kwa kweli amenipa ualimu.
Hongera sana.
Yes.
Hongera sana.
Yeah. Ingawaje vingine vinaweza kuja. Mwalimu anaweza kuwa mchungaji, mchungaji anaweza kuwa na huduma zote, lakini kama Yesu alikuwa anaitwa mwalimu, Rabi kwa lugha ya Kiebrania.
Ndio.
Na Yesu alikuwa na zote, alikuwa na talents zote, alikuwa mwinjilisti, alikuwa nabii, alikuwa mtume, alikuwa mchungaji. Lakini alitumia title ya mwalimu.
Wow. Kwa hiyo mwalimu imebeba vyote.
Yeah, naweza kusema hivyo.
Hongera sana.
Mungu ni mwema, kwa utukufu wa Mungu.
Amina. Bwana Adolf, mimi ni kati ya wale watu ambao wamebahatika kusoma kitabu hiki cha Shangwe Bethlehem ya Uyahudi.
Wow.
Kitabu ni kizuri sana, hongera sana.
Asante.
Tukianza na kichwa cha kitabu chenyewe, Shangwe Bethlehem ya Uyahudi, kina maana gani hichi kichwa cha kitabu hiki?
Okay, ni maneno matatu.
Ndio.
La kwanza ni shangwe. Kwa maana ya furaha ambayo inaonekana dhahiri.
Ndio.
Neno la pili ni Bethlehem.
Yes.
Kwa maana ya eneo ambalo lilisababisha furaha hii. Kwa maana ya kitongoji ya Uyahudi. Uyahudi ukisoma katika lile Agano Jipya, ilikuwa inahesabika kama nchi.
Ndio.
Na wakati ule Yesu anafanya huduma katika ile nchi ya Israeli, kulikuwepo na nchi tatu ndani ya nchi ya Israeli. Ya kwanza ilikuwa ni nchi ya Galilaya. Biblia ilikuwa inatamka hivyo. Na nchi ya Galilaya ilikuwa upande wa kaskazini. Ndio kuna miji kama Nazareti na kadhalika. Na nchi ya pili ilikuwa inaitwa Samaria, ipo katikati.
Ndio.
Na nchi ya tatu ilikuwa inaitwa Uyahudi. Na kila nchi ilikuwa ina mfalme.
Ndio.
Kwa hivyo katika nchi hii ya Uyahudi kulikuwa na kitongoji au kijiji kidogo kinaitwa Bethlehem.
Ndio.
Kwa hiyo kitabu hiki kimesadifu ya kwamba katika kitongoji au kijiji cha Bethlehem kilichopo nchi ya Uyahudi kulisababisha mtu mmoja alizaliwa na akaleta shangwe duniani.
Wow.
Na huyu si mwingine Ya, Bwana Yesu.
Yesu. Amina. Katika utangulizi wa kitabu hiki nimevutiwa na neno ambalo umeelezea kwamba kila mtu amezaliwa kwa kusudi fulani, lakini katika ulimwengu wa sasa hivi ni je, Watu wote wanaishi katika kusudi lao? Na kama si hivyo, unadhani ni kwa nini na wafanyaje?
Swali zuri sana. Swali zuri, lakini kutokana na muda siwezi kulijibu. Na bahati nzuri sana katika vitabu ambavyo nimeviandaa, kipo kitabu kimoja ambacho ni cha muda mrefu sana, kinaitwa Kulitambua na Kulitimiza Kusudi la Mungu.
Wow.
Mungu alipoiumba dunia aliweka mipango yake. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26, Biblia inasema hivi, Mungu mwenyewe kwa kinywa chake anasema amemuumba mwanadamu akatawale dunia na vilivyomo. Alafu sehemu nyingine neno la Mungu linasema Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu alafu akaweka na plan,
Kusudi.
Kusudi.
Ndio.
Sasa lile kusudi la Mungu, kwa namna Mungu alivyoweka mfumo, yeye hawezi kulitimiza. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni roho. Kwa ili plani zake zitimizwe, anataka kushare utukufu wake na nguvu zake na mwanadamu. Kwa hivyo mpango wa Mungu katika kumwokoa mwanadamu aliamua kumtumia Bwana Yesu
ambaye ni mtoto wake wa pekee.
Yeah, ni mwana wake wa pekee. Sasa ule ulikuwa ni mmojawapo wa mipango yake mikubwa.
Ndio.
Kwa hivyo sasa kuna hii mipango ambayo inaendelea kila siku, anayetimiza ni nani? Sio mnyama. Kwa sababu hata wanyama wenyewe wanatimiza makusudi yao. Unaposema Mungu amemuumba kuku ili aliwe nyama, maanake anaishi anajua kabisa kuna siku moja nitaliwa nyama, anatimiza kusudi lake.
Ndio.
Kwa hiyo tatizo la mwanadamu ndio kiumbe pekee ambaye hajui kusudi lake ni lipi, lakini kwa sababu tu ya maarifa. Kwa hivyo Yesu alijua mapema kwamba kusudi la Mungu ni nini, na ndio maana akaliishi lile kusudi lake.
Ndio. Wow.
Yeah.
Na kwa nini huyu Yesu anaitwa mfalme?
Yesu anaitwa mfalme kwa sababu nyingi. Lakini sababu mojawapo, ametokea kwenye ukoo wa wafalme. Bwana Yesu, kusoma katika kile kitabu cha Mathayo, labda tufungue maana hatujasoma mstari hata mmoja. Ukisoma kitabu cha Mathayo kuanzia sura ya kwanza, kuanzia mstari wa kwanza mpaka 17, unaona kuna kitabu cha ukoo wa Yesu. Biblia inaanza hivi. Mstari wa kwanza, Mathayo 1. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Ndio.
Ibrahimu alimzaa Isaka, mstari wa pili huo. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Utaenda mpaka ukifika mstari wa 6, utakutana na Yese akamzaa mfalme Daudi.
Ndio.
Sasa kuanzia Daudi anakuja Daudi akamzaa Sulemani. Huyu ni mfalme. Sulemani akamzaa Rehoboamu, mfalme huyu.
Ndio.
Rehoboamu akamzaa Abia. Abia akamzaa Asa, wote wafalme. Asa akamzaa Jehoshafat. Utasoma series ya wafalme mpaka mstari wa 12, yuko mfalme anaitwa Yekonia ambaye alimzaa Shealtieli. Shealtieli akamzaa Zerubabeli. Zerubabeli alikuwa ni kiongozi aliyewaongoza Waisraeli wakati wamechukuliwa utumwani kurudi nyumbani kwao. Kwa hiyo unaona kwamba Yesu ni mwanadamu pekee ambaye ndugu zake wa damu ni wafalme 18.
Ndio.
Toka nitoke. Ukiangalia kuanzia kwenye span ya Daudi mpaka unakutana na Yesu ni takriban miaka 1000.
Ndio.
Sasa hawa wote ni ndugu wa Yesu wa damu. Na wote ni viongozi kwa maana ya wafalme 18. Na hawa wengine wote waliotangulia, unaona kama Ibrahimu na nani, cheo cha ufalme kilikuwa kijaanzishwa, lakini ndio walikuwa watawala.
Na akazaliwa kwenye utawala wa kifalme.
Yes.
Wow.
Yeah. Na ndio maana kwenye kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6, wakati Yesu anatambulishwa na nabii Isaya, kwa sababu nabii Isaya alikuwa ni nabii Katika ufalme wa Yuda. Kwa hiyo ukitaka kumjua Yesu vizuri, soma katika vile vitabu vya manabii, soma Isaya, soma Mika. Isaya anamuita Yesu katika Isaya 9 mstari wa 6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme umo begani mwake, naye ataitwa. Ataelezea kumchambua, afu mwishoni anamalizia mfalme wa amani.
Wow.
Lakini wakati Yesu amezaliwa aliletewa zawadi tatu. Zawadi ya kwanza ilikuwa ni dhahabu.
Ndio.
Unapozungumzia dhahabu unazungumzia ufalme, nguvu na utajiri. Tunaposema kwamba nchi fulani ni tajiri ni kwa sababu ya wamejirundikia dhahabu, sio madini mengine. Kwa hiyo na ile ilikuwa ni zawadi, ilikuwa inaonyesha kwamba aliyezaliwa ni mfalme. Yes.
Wow. Tukisalia hapo hapo, hawa tuangazie sasa hao mamajusi ambao baada ya Yesu kuzaliwa walibeba zawadi ambazo ni hizo dhahabu, manemane pamoja na uvumba. Kwenye kitabu chako nimeona umeelezea vizuri sana, na mtazamaji wa jukwaa hili la Njooni Tusemezane anataka kufahamu sasa, ama tujulishe hizi zawadi zina maana gani?
Aha. Swali zuri sana. Wakati Yesu amezaliwa katika kile kijiji cha Bethlehem ya Uyahudi,
Ndio.
Mungu aliwatumia mamajusi.
Ndio.
Mamajusi kwa lugha ya Kiingereza ni wise men. Na kwa lugha ya watu wenye hekima au watu wenye elimu. Na lugha ya Kiebrania neno lilotumika ni magis. Magis ni neno ambalo lilitafsiriwa kwenye Kiingereza kama magicians.
Ndio.
Kwa wakati ule elimu ilikuwa ni adimu. Sasa hawa watu kwa sababu walikuwa na maarifa makubwa sana, ndo watu wengine wakawa wanaona kama wana mazingaombwe.
Wachawi wengine pia wanaita wachawi.
wachawi, Wengine wanawaita wachawi.
Ndio.
Lakini kwa kifupi ni kwamba kutokana na elimu kutokuwepo, na hawa watu walikuwa wanaonekana wanajua vitu vikubwa, basi ndo wakaitwa wise men.
Ndio.
Na wise men ukisoma kwenye Biblia ni watu ambao walikuwa wanaishi ikulu katika zile falme zote zilizotajwa.
Samahani, hapa kwenye watu ambao ni mamajusi, wengine wanasema kwamba walikuwa wanajua zaidi kuhusiana na mambo ya nyota na mambo ya anga. Kumbe nimekuja kujua kwamba kumbe si anga tu, walikuwa wanajua na mambo mengine.
Mambo yote. Diplomasia za mahusiano.
Ndio.
Kwa mfano, mamajusi wakati wameingia nchi ya Uyahudi, sawa, walifikia wapi? Unakumbuka?
Hapana.
Walifikia ikulu kwa Herode. Umeona? Na wakatoa taarifa ya kwamba tumekuja kumtafuta mfalme wa Wayahudi.
Ndio.
Ndio maana Herode akachukia.
Akawa nendeni sasa, baadaye mrudi mpe taarifa ili aende akawaue.
Hiyo ni diplomasia.
Ndio.
Unaona? Lakini by that time wanaitwa wanajimu. Sasa kwa lugha ya Kiswahili ndio maana inawachanganya watu, wanawachukulia kama wachawi.
Ndio.
Lakini lugha ya Kiingereza ni nzuri, astronomers. Ni kama leo hii ukitaka kujua vichwa, watu wenye akili nyingi wapo Marekani pale, kuna kitu kinaitwa NASA. Ndio maana wakati mwingine mtu akitaka kukuelezea juu ya kitu fulani nakwambia this is not space technology. Kwa hiyo ina maana watu wanaofaulu sana kwenye hesabu, kwenye physics na yale masomo magumu magumu, hata Marekani hata leo hii na Urusi wanapelekwa kwenye elimu ya anga. Kwa hiyo hawa watu tayari walikuwa na maarifa makubwa muda mrefu.
Ndio.
Walikuwa wameanza kusoma angles kwenye jua, kwenye nyota. Wanasoma angles, wanakuambia distance, wanakuambia umbali kutoka hapa na kwenye jua ni kilomita ngapi. Hawa ndo waligundua Pythagoras. Ndio maana wanajua okay, mwezi umekaa hapa, jua limekaa hapa, dunia inazunguka kwa staili hii. Wanafanya vipimo vyao, wana elimu kubwa sana ya anga. Kwa hivyo sasa wakawa wanaona kwamba kuna matukio yanatokea wakati wa movement za nyota zinavyotokea. Lakini pia walikuwa wamesoma Biblia. Kwa hiyo wakati huo wakaona kwamba katika nyota Kuna ishara inatokea kwamba kuna mtu mkubwa anatarajiwa kuzaliwa na wao wamesoma Biblia. Ukisoma utafurahi sana pale kwenye Mathayo pamoja na kwenye Luka. Wageni kutoka mashariki, Mathayo 2. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Sasa unaona, kwanza walipofika katika ile nchi wakaenda Yerusalemu, makao makuu ya nchi, diplomasia.
Kaenda kuonana na Herode kwanza.
Yes, sawa. Sasa ukisoma vizuri
Ndio.
wanasema mfalme wa Wayahudi. Sasa mfalme wa Wayahudi na wanajua location. Sasa location wameijuaje? Ukisoma Mika. Sasa hapa hakukuwa na mambo ya unabii, kulikuwa na mambo ya usomi.
Ndio.
Mika 5 mstari wa 2 utakutana na kitu cha ajabu. Kumbuka nabii Mika aliandika habari hizi zaidi ya miaka 500 kabla Yesu hajazaliwa. Mika anasemaje? 5:2. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa hiyo hawa jamaa walijua kwamba huyu star lazima azaliwe wapi? Bethlehem. Na wakaona kabisa kwamba Biblia inasema kabisa matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Kwa hiyo wanajua na wana taarifa zote.
Ni mathematics tu. Na hapa hakuna unabii, ni elimu. Ndio maana hii lugha ya Kiswahili kidogo imewachanganya watu wengi. Kwenye lugha ya Kiingereza, Biblia ya Kiingereza imeandikwa wise men, watu wenye elimu.
Na hekima.
Sasa utaona, kwanza nataka nikwambie hawa watu walikuwa wanatoka nchi inaitwa Saudi Arabia leo hii. Wale wakazi wa Saudi Arabia, Waarabu, ndio walikuwa na hii elimu. Hata ukigoogle tu ukasoma historia, Saudi Arabia walianza kuchimba dhahabu zaidi ya takriban miaka 5,000 iliyopita kutoka leo hii kihistoria. Kwa hiyo wameanza mambo ya machimbo ya madini, lakini hizi elimu za zawadi zile tatu ambako ndo tunaingia kwenye swali lako. Zawadi walizozitoa ya kwanza ilikuwa ni dhahabu, ya pili ilikuwa ni uvumba, na ya tatu ilikuwa ni manemane.
Dhahabu, ndio. Manemane, ndio.
Kwa hivyo umeona walivyozipangilia zawadi zao, eh? Wamezipangilia zawadi zao kwa sababu ya ufahamu wao juu ya huyo mtu ambaye anazaliwa. Tuanze na hiyo ya kwanza, of course tumeshaielezea ya kwamba walipeleka dhahabu kwa sababu ya ukuu wa huyu mtu anayekuja kuzaliwa.
Ya dhahabu. Anayekuja kuzaliwa.
Kumbuka zawadi zote tatu walizozitoa hazipatikani katika nchi ya Israeli.
Ndio.
Na dhahabu ile pamoja na kazi nyingi ilizozifanya, kumbuka babake Yesu alikuwa anafanya kazi gani?
Ya useremala.
Alikuwa ni fundi seremala. Kwa hiyo kipato chake kilikuwa ni cha kawaida.
Ndio.
Sasa leo ameletewa mzigo. Na usifikiri kwamba ilikuwa dhahabu kidogo.
Kwa mzigo kweli kweli.
Kumbuka walikuja wale na ngamia. Wanasafiri na ngamia. Kwa hiyo ile dhahabu ilikuwa ya kutosha. Kwa hiyo sasa kama ulikuwa unajiuliza Yesu alilelewaje? Yesu hakulelewa kwenye mazingira ya kimaskini kwa sababu ya ile dhahabu. Kumbuka pia baada ya muda mfupi wakapewa maelekezo waende Afrika, wavuke bara, watoke pale walikokuwa waje Afrika, Misri.
Misri. Ndio.
Na kwa taarifa tu ni kwamba Yesu na wazazi wake waliishi Misri takriban miaka 2 hadi 3. Sasa fikiria unaenda kwenye nchi ya ugenini na huna kazi. Na Yesu alinyonya vizuri, aliishi maisha mazuri, alikuwa na afya, alikuwa gentleman.
Mazuri sana.
Ndio maana sehemu nyingine unaona amekaa tu hivi, watu wanatokea, sijui mwanamke Msamaria akaona kama kuna fursa hivi. Na ukisoma habari za mateso ya Yesu, ule msalaba aliubeba akiwa amepigwa sana, na aliubeba mpaka anakaribia Calvary ndo Golgotha ndo akasaidia. Na wanasayansi wanasema ule msalaba ulikuwa ni mzito mno. Sasa fikiria ameteswa na kaubeba msalaba, na ule ulikuwa ni mzito kwa sababu ulimbeba yeye mwenyewe. Kwa hiyo mara nyingi uzito wake sikumbuki vizuri, lakini unachezea kwenye wanasayansi sasa ambao wamedadisi, Wanasema ulikuwa na kilo zaidi ya 70.
Ni sana.
Yeah, kwa hiyo Yesu alikula vizuri, alilelewa vizuri kwa sababu ya utajiri wa dhahabu.
Ndio, na uvumba.
Zawadi ya pili ilikuwa ni uvumba. Uvumba ni magome ya miti. Uvumba una kazi moja, unachomwa, unatengeneza moshi ambao unatoa harufu nzuri. Sasa ukiangalia kuanzia wakati Mungu anamwelekeza Musa aiandae ile patakatifu pake, sehemu ambayo Mungu alikuwa anatokea na ibada inafanyika. Katika maelekezo mengi aliyopewa Musa, ukisoma katika kitabu cha Kutoka kuanzia mstari wa 25, alielezea kwamba kabla ibada haijafanyika lazima uvumba utengenezwe. Sasa ule uvumba ni harufu nzuri. Sehemu nyingine Biblia inasema ni manukato ya Mungu. Yaani Mungu kwa maagizo aliyoyatoa, ina maana ukichoma ule uvumba anashuka.
Unapanda juu.
Yes. Na kama unakumbuka watoto wa Haruni walikufa. Walikufa watoto wawili wa Haruni. Unajua kwa nini? Walichoma moto wa kigeni. Manake waliingiza kitu tofauti na uvumba. Uvumba kama nilivyosema ni magome ya miti.
Ndio.
Yakichomwa ndo anatoa ule moshi ambao unamvuta Mungu. Sasa wale walikuwa wanajua kabisa kwamba Bwana Yesu ndo anakuja kuwaunganisha watu na wanadamu. Na ndio maana Yesu alisema hivi, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Lakini wakati Yesu anabatizwa, Mungu aliongea akasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni atakayowaambia na yashikeni. Baada ya pale hutamsikia tena Mungu anazungumza. Alishamkabidhi dunia Bwana Yesu. Na ndio maana tunasisitiza habari za wokovu, habari za kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii ndio sababu. Kwa hiyo uvumba unamleta Mungu duniani.
Wow.
Sasa uvumba ndo amekuwa Yesu. Umeona hao ndugu zetu Waarabu walivyokuwa na akili sasa.
Walikuwa na akili
Na zawadi ya tatu ilikuwa Ni manemane.
ni manemane.
Habari ya manemane, ukitaka kujua hawa watu walikuwa ni wasomi kiasi gani, walijua mwisho wa Yesu ni nini. Kwa taarifa tu ni kwamba manemane ni aina fulani ya dawa ambayo inatoa harufu nzuri, harufu kali na nzuri.
Ndio.
Kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili, inaondoa uharibifu kwenye mwili. Kwa mfano, leo hii madaktari kwenye swala la utabibu, dawa inayotumika kutunza maiti ni manemane. Hata leo hii kwenye mahospitali yote makubwa dawa inayotumika ni manemane, na yenyewe inatokana na mti maalum.
Ndio.
Sasa ina kazi mbili kama nilivyosema, inaleta harufu nzuri, alafu inakata, inaua, inaua chochote ambacho kinaweza kuleta uhai. Kwa mfano, mtu akifa anaanza kuoza. Sasa ukimpaka manemane, manake kile kinachosababisha mtu aoze ni wadudu, si ndio?
Ndio.
Hawana uhai wale. Kwa hiyo ni kama sumu. Sasa zawadi waliompa Yesu manemane walikuwa wanatabiri kifo chake.
Kifo chake.
Na cha ajabu kabisa, wakati Yesu amekufa kulikuwa na mkuu wa Wayahudi anaitwa Nicodemus, yule ambaye alimfuata Yesu usiku, akaambiwa azaliwe mara ya pili, akaanza kushangaa. Ndio alienda akatoa manemane.
Wow.
Ya, wakati Yesu amekufa alienda akatoa manemane ili Yesu mwili wake utunzwe. Kwa hiyo zawadi tatu zilikuwa zinaelezea kwa kifupi lakini kwa uzito mkubwa yale ambayo Yesu alikuja kuyafanya duniani.
Hapa tunaweza tukasema kwamba yalikuwa na hizi zawadi zinazungumzia maisha halisi ya Yesu.
Maisha halisi ya Yesu kwa ujumla mpaka atakapomaliza kazi yake duniani kwa wakati huo. Yeah.
Mtazamaji wa jukwaa hili la Njooni Tusemezane, upo na mimi Evodia Laurent, lakini hapa mezani tuna kitabu ambacho hichi kitabu ni kinaitwa Shangwe Bethlehem ya Uyahudi. Bwana Adolf, kwenye kitabu chako umeelezea kwa undani pia, nimekipenda mimi, ndio maana nakaa kwa kusema nimekipitia, nimekipitia, nimekipenda.
Amen.
Kuna sehemu nataka kujua, ama mtazamaji wa jukwaa hili anataka kufahamu, je, huyu Yesu ambaye tunamshangilia amezaliwa tarehe 25?
Swali zuri, swali zuri sana. Kiukweli tarehe 25 ni ya nadharia, sio halisi.
Si halisi.
Lakini tarehe 25
Ndio.
nadharia yake imejengwa kwenye misingi mingi, lakini mikubwa ni minne.
Ndio.
Kwanza, tarehe hii iliteuliwa na mtawala wa Urumi, alikuwa anaitwa Constantine.
Ndio.
Huyu mtawala wa Urumi ni mwana mapinduzi. Kwanza ndio mtawala wa kwanza kumwamini Yesu, na hata dini ya Roman Catholic inasemekana ilianzia pale.
Ndio.
Sasa huyu mtawala wa Rumi alikusanya nadharia kadhaa. Ulikuwa ni mwaka wa 336. Leo tuko mwaka
Na 23 naenda 24.
2023 tunaenda 24. Kwa hiyo mwaka 336 kutoka zero ndio siku ya Christmas ilipoteuliwa na lile baraza la utawala la Rumi. Sasa wa kwanza ambaye alisababisha ule msukumo wa tarehe 25 alikuwa ni mwanahistoria maarufu sana karne ya pili. Alikuwa ni mtangulizi wa hakuwa kiongozi wa Rumi, alikuwa ni mwanahistoria katika utawala wa Rumi.
Ndio.
Alikuwa anaitwa Julius Sixtus Africanus.
Ambaye alikuja na dhana yake sasa hiyo.
Huyu alikuja na theory moja inafurahisha. Yeye alikuwa anaamini kwamba mwanadamu yoyote mwenye ukuu anakufa siku ambayo mimba yake ilitungwa. Sasa unajua ukisema nadharia, manake wanakusanya ushahidi, wanaangalia kwa mfano labda mtu amekufa labda tarehe 20 mwezi wa tatu.
Ndio.
Nadharia zinasema kama huyo mtu amekufa ndio tunaweza kujua kwamba huyo alikuwa ni mtu mkuu. Sasa na wewe unaweza ukafanya mwenyewe taarifa zako, watu wakuu wapo wengi jamani, kina Nyerere, kina nani.
Kwa investigation.
So siku ambayo amekufa, angalia na siku ya birthday yake. Je, ukijumlisha miezi 9 utapata matokeo yale? Sasa hawa wanahistoria walikubaliana kwa pamoja kwamba Yesu alikufa tarehe 25 mwezi wa tatu. Kumbuka Yesu alipozaliwa, hii kalenda tunayoitumia ilikuwa imeshaanza. Kwa hiyo kwenye kitabu kingine cha Pasaka, wakati ukifika tutakijadili kwa nini wakati wa Pasaka ni kati ya tarehe 19 mwezi wa tatu na tarehe 21 mwezi wa nne.
Amina.
Hazipungui hapo, haizidi mwezi wa nne tarehe 21 wala haipungui tarehe 19 mwezi wa tatu. Lakini specifically Yesu alikufa tarehe 25 mwezi wa tatu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nadharia ya Julius wakajumlisha miezi 9 baada ya kukubali kwamba Yesu alikuwa ni mtu mkuu. Nafikiri hapo umenielewa.
Ewa.
Kwa hiyo ukijumlisha, yeah, exactly.
Ni nadharia japokuwa zote tunaziona hizi ni nadharia. Ndio.
Na ukisema nadharia kisomi zina make sense.
Yeah. Na maana ni watafiti wamefanya vitu wakaangalia wakalinganisha.
Wana connect dot. Yes. Kwa hiyo kama mimba ya Yesu ilitungwa mwaka huo tarehe 25 mwezi wa tatu ambao ndo alikufa, basi ukijumlisha miezi 9 unapata tarehe 25 mwezi wa 12.
Watatu. Tarehe 25 mwezi wa 12. Aiwa.
Kwa hiyo wakapiga hesabu zao wakasema okay, wakaandika pembeni hii moja ina make sense. Ikaja ya pili, Mungu ameumba vitu vingi, lakini wako watu ambao wanaamini kwamba hakuna kitu chenye nguvu kuliko jua. Jua ndo uhai.
Naangaza.
Jua linaangaza, jua linatengeneza chakula.
Ndio.
Bila jua hakuna kitu kinaitwa photosynthesis.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna chakula, mna uhai duniani.
Kweli.
Kwa hiyo katika ule utawala mpaka leo hii kuna watu wanaamini jua ni Mungu. Wanaamini kwamba so imani yao inasema Mungu wao ni jua. Kwa hiyo knowledge za mambo yanayotokea kutokana na jua zikasema kwamba wanasherehekea, ilikuwa wanasherehekea tarehe 25 kwa wakati huo, ilikuwa ni siku ya jua.
Kwa hiyo kwa ukuu na kazi za jua wakaona
Inawezekana aliyezaliwa huyu naye jua. Wow.
Aliyezaliwa naye ana nguvu kama ya jua.
Naye ni mkubwa. Wow.
Wakaconnect ya pili wakaweka pembeni. Ya tatu ilikuwa ni kitu inaitwa Mithra. Wakati huo Waajemi na wenyewe walikuwa kidogo wametangulia sana kwenye elimu mbalimbali. Kwa hiyo kuna kitu chao, yani hiyo ilikuwa ni miaka 1400 kabla ya kuzaliwa Kristo, walikuwa na sherehe yao inaitwa Mithra, ambayo na yenyewe ilikuwa inahusisha jua. Kwa hiyo wakaunganisha na hiyo.
Wow.
Na theory ya nne, au Waajemi leo hii ni nchi ya Irani.
Okay.
Yeah. Utaona katika kipindi cha Danieli wametajwa taja sana Waajemi. Na cha mwisho kilikuwa ni kitu kinaitwa solstice, yani wakati ile dunia ilivyo inazunguka kwenye orbit ambayo ina shape ya yai. Sasa wakati dunia iko mbali sana na jua, kunakuwa na baridi kali mpaka leo hii ndio ipo hivyo. Jua likiwa mbali na dunia, baridi inakuwa kali. Sasa tarehe 25 mwezi wa 12 ndio wakati jua sasa linatoka kwenye ile ncha ya dunia linaanza kuisogelea jua.
Ndio.
Kwa hiyo joto linaanza kuongezeka. Watu wanaanza kufanya sherehe, wanapeana zawadi. Kwa hiyo katika kipindi hicho cha mwezi wa 12 tayari kulikuwa kuna sherehe ambazo zilikuwepo miaka mingi.
Wow.
Kwamba sasa dunia inaanza kulisogelea jua kutoka kwenye orbit yake. Kwa hiyo wakaunganisha hizo nadharia, wakaona oh, Tuiteue tarehe 25.
Hii ni tarehe 25. Wow.
Yes.
Nimepata ujuzi mkubwa.
Kwa hiyo Yesu alikuja kwa kishindo na tarehe ile kinadharia ilipokelewa na dunia nzima kwa maana ya tamaduni mbalimbali, taaluma mbalimbali, wakakaa pamoja wakasema hebu tumpe huyu bwana mkubwa hii siku.
Wow.
Yeah.
Tukielekea ukingoni kabisa, ni ushauri gani sasa unaotoa kwa hawa Wakristo ambao wanamsubiria huyu mtoto Yesu anayezaliwa, Kristo na Bwana wao?
Okay, kama ambavyo dunia imemheshimu Mungu, nikiwa namaanisha wanasayansi wamemheshimu sana Bwana Yesu.
Ndio. Ndio.
Wanahistoria, wapagani.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu wengine wanasema Christmas iliteuliwa na wapagani. Sawa, wamemheshimu nani?
Mungu.
Wamemheshimu Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa hivyo ni ishara ambayo Mungu ameiruhusu washirikiane, hawakuwepo Wayahudi peke yao, kama ambavyo sisi ambao sio Wayahudi wakati mwingine tunanungunika kwa nini Mungu alikuja kwa ajili ya Wayahudi tu au Waisraeli. Kwa hiyo utaona kwamba matukio mengi yaliyofanyika kwa Yesu Kristo yalibebwa na watu wa mataifa, wanasayansi kama nilivyowataja na taaluma mbalimbali. Kwa hiyo kwa heshima ile ile ambayo tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu bila kujali nadharia zilizopo, basi hiyo hiyo heshima tuiweke sasa katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba Yesu azaliwe katika mioyo yetu.
Ndio.
Yes.
Na kutambua ukuu wa siku hii.
Na kutambua ukuu wa siku hiyo.
Wow.
Na unaweza ukaona hata sasa hivi kipindi hiki karibu kampuni zote zimefungwa. Serikali yenyewe itatoa mapumziko siku hiyo.
Wanafunzi mashuleni.
Wanafunzi wote wamepewa likizo hata wiki moja, wiki mbili, wengine mwezi, kwa ajili tu ya kuheshimu siku hii. Kwa hiyo inapendeza basi na wewe ukachukua time na kutafakari kuhusiana na Mungu kumleta Bwana Yesu duniani.
Wow, na mtazamaji atakipataje kitabu hiki cha Shangwe Bethlehem ya Uyahudi?
Kitabu hiki kinapatikana pale maeneo ya Mlimani City.
Ndio.
Mlimani City pale karibia na Mlimani Towers kuna saluni inaitwa Ambassador.
Ndio.
Pembeni yake kuna stationery. Kitabu kitakuwa kinapatikana pale kwenye ile stationery.
Wow.
Lakini kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa namba 0754 63 71 08 au hata kwa kupitia wewe hapo utahitaji namba yako bila shaka.
Amina. Namba yangu ya simu ni 0757 154 544. Ndio.
Mtazamaji wa jukwaa hili la Njooni Tusemezane, kufikia hapo hatuna la ziada, na kwa siku ya leo tulikuwa naye Bwana Adolf Mirunga ambaye amekuja hapa akizungumzia kitabu chake kinachoitwa Shangwe Bethlehemu ya Uyahudi. Natumaini umeburudika, lakini umejifunza kitu kikubwa, hasa katika kipindi hiki ambacho Wakristo wote duniani wanamsubiria Yesu mzaliwa. Mimi ni Evodia Laurent, endelea kufuatilia jukwaa hili la Njooni Tusemezane, sehemu pekee ambapo unaweza kupata elimu hapa tukizungumza na watu mashuhuri na watu mbalimbali. Asante na kwa heri.